Ukiangalia Simba kila siku anaruhusu magoli. Kila siku akicheza Simba anaruhusu magoli. Na hili linaweza lisishie kwa Yanga tu kwamba Simba atakuja ruhusu goli nyingi. Linaweza likaendelea na likaendelea na likaendelea. Shida kubwa iko wapi? Kwa nini Simba anaruhusu magoli kila siku? Na Yanga alijua vizuri kuitumia hiyo advantage kwamba Simba watakuja kutuattack sisi, watakuja wengi. Yaani hiyo ni watakuja mafullback, watakuja wale viungo watatu, ataongezeka na midfielder mmoja kati ya Ngoma na Mzamiru, atakuwepo na striker. Kwa atakuwa na zaidi ya wachezaji sita ambao wote wanatoa attack. Lakini je, tukishapokonya ule mpira ni wachezaji wangapi ambao wako committed, ambao wako tayari kutrack back sasa kwenda kurudisha ule mpira, kukaa kwenye form, kukaa kwenye system ya ukabaji. Na kama si kukaba kwenye system ya ukabaji, ni mchezaji gani ambaye yupo willingly kwenda kutoa pressure kwa mchezaji ili aidha afanye maamuzi ambayo sio sahihi ama afanye tactic fouls? Unaona hicho kitu kwa Simba mpaka sasa hivi hakipo. Unaangalia wale wote wa mbele ambao wanakuwa wameenda mbele, labda Kibu ambaye utaona ana force kwamba wakati timu inarudi kwenye shape ya kuzuia, mimi ngoja niendelee kupress mpira, lakini uwezo ukafanya peke yako zaidi ya wachezaji watatu wanne, yani ni itakushinda. Kwa hiyo Simba eneo lao kubwa ambalo wanalikosea na nadhani ni litawatesa sana msimu huu hapa ni namna wanavyoenda kushambulia, alafu namna ambavyo wanataka kujizuia. Yani wanaenda kushambulia wakijua kabisa kwamba yani
Tumeacha mashimo.
namna Simba anavyoshambulia ni kama timu ambayo inafanya pressing. Yani kwamba tutakuja wengi kushambulia, ukipokonya mpira tutakupress, tutaupokonya tena mpira. Lakini unaona hicho kitu kwa Simba hakipo. Yani anaacha wachezaji wawili wa katikati na central midfielder mmoja. Wakati fullback Kapombe, fullback Shabalala ana attack, Mzamiru ana attack, Chama Saido Kibu ana attack, Baleka ana attack.
Naam. Okay.
Kwa hiyo wale watu sita mbele wakishapokonywa mpira, kama timu itakuwa na kasi ya kutosha ya kutumia hizo nafasi na hiyo mikimbio, basi inaweza ikatoa ghadhabu kubwa sana kwa Simba.
Hizo nafasi.
Na hicho ndicho kitu ambacho Yanga walikitumia advantage. Uoni lile goli ambalo unasema Yanga wamelitengeneza kutokea nyuma, limeenda limeenda, ni yale magoli ambayo Simba alikuwa anashambulia, Yanga wameintercept pasi ama wamekaba ule mpira kwa kuforce mchezaji ashindwe kutoa maamuzi sahihi katika mazingira ya namna hiyo hapo, and then wanakuwa na mtu pale katikati ambaye yeye kazi yake ni kureceive ule mpira, kwamba Simba atakuja kutuattack, wakituattack wakitufunga it's okay, lakini tukipokonya mpira sisi tunaenda kuwafunga.
Okay.
Yeah, yani kuna muda Yanga walikuwa wanacheza wakiwa na hiyo hapo guarantee kwamba Simba atakuja kutuattack, lakini tukiwapokonya mpira Chama hatarudi kukaba, Saido hatarudi kukaba, Mzamiru kama atakuwa mbali na eneo la kukaba basi hatakaba, Kibu, Baleke, Kapombe, Shabalala, wachezaji zaidi ya sita wanakuwa na uhakika kwamba hawa hata kama watarudi basi watakuwa wamechelewa, sisi tutakuwa tayari tumepeleka madhara kwenye lango lao. Kwa hiyo kwa Simba wanao eneo kubwa sana la kuimprove, na hili linaweza lisishie kwa Yanga. Ukiangalia magoli ambayo Simba anafunga ni ya namna hiyo hiyo kwamba wachezaji wengi wanakuwa wapo mbele, goli dhidi ya Ihefu kama uliangalia, wachezaji wengi wapo mbele, wamepata mpira Ihefu, wameondoka, wamefika golini kamba.
Naam.
Yaani na watu wanajaribu kuwanyoshea mikono Enoki na Che Malone Fondoh. Mimi nakupa mfano wa Virgil van Dijk. Mwangalie Van Dijk wa 2019, wa 2020, wa 2021. Afu njoo mwangalie Van Dijk wa sasa hivi. Utagundua kwamba ni wachezaji wawili tofauti.
Naam.
Yule Van Dijk ambaye watu tulikuwa tunaamini kwamba anaweza akachallenge kwenye Ballon d'Or. Sasa hivi umweki tena Van Dijk katika hilo group la wachezaji ambao anaweza akachallenge Ballon d'Or. Kwa nini? Kwa sababu 2019 namna ambavyo Liverpool ilikuwa anacheza, ile Liverpool ya Mane, Liverpool ya Salah, Liverpool ya Firmino, Liverpool ya Fabinho, Henderson, Milner, Lallana, yote yule ama Wijnaldum, yote yule ambaye atacheza, walikuwa na uwezo wa kukupa energy mbele kwanza, kwamba ili ufikie defense yetu uwe umefanya kazi ngumu mno.
Naam.
Yani sio tu unapita katikati tayari upo kama beki wetu. Ili ufikie defense yetu ni lazima uwe umepata kazi ngumu mno ya kutupita sisi kwanza ambao tupo mbele. Unaona Salah ana press kwa nguvu, Firmino ana press, anakimbia, yuko willing kukimbia, yuko tayari kupambania 1v1, yani mpira wote ule, second balls wapo tayari kuzing'ang'ania zile. Alafu Liverpool ya sasa hivi unaona hiyo energy hawaiofi tena uwanjani. Ndio maana unaona Liverpool kwenye mchezo unakuta Salah ana zile rate ya 9, alafu Alisson ana rate ya 8.4. Yaani maana yake goalkeeper amefikiwa mara nyingi zaidi, lakini kilichomsaidia ni goalkeeper kuwa imara. Kwa hiyo kama goalkeeper amefikiwa mara nyingi, maana yake na hata defense pia inatoboka mara nyingi. Kwa nini inatoboka mara nyingi? Kwa sababu watu wa mbele hawatoi energy ya kutosha kwenye kuzuia. Kwa Simba wanatoboka zaidi nyuma kwa sababu hamwezi mkalinda watu wanne watatu.